Kwa majina naitwa Isaac Ngowi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Izack Enterprises ambayo inajishughulisha na uuzaji wa simu na electronics, ambazo electronics zina chapa yetu ya Zaki. Isaac ni kijana Mtanzania, nimezaliwa Njoro, nimekulia hapa Kilimanjaro, nimeanza biashara zangu kata ya Njoro, lakini baadaye nilifanikiwa kutanuka na kuja eneo la Moshi mjini, nikafungua pia duka pale. Baadaye nilifungua Arusha na Dar es Salaam, lakini nilikuwa muuzaji wa simu za Tecno. Zaki ni product ya Kitanzania ambayo ni brand ambayo imeanzishwa na Mtanzania, lakini tumeanzisha product hii kwa kuwa zamani watu walikuwa wanatengeneza vitu ambavyo havina quality. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukakaa chini tukafikiria tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kina quality, na tulianza kwenye memory card. Zamani watu walikuwa wanatengeneza memory card fake, inaingia nyimbo chache, lakini sisi tukasema Watanzania, nchi inaenda watu wakiwa wanapata elimu, wanaelimika kiakili, kwa hiyo wanataka vitu ambavyo vitakizi mahitaji yao. Tukasema tutengeneze products ambazo zitakuwa ni quality. Kwa hiyo tumeanza na memory card, lakini tunatengeneza quality TV, tunatengeneza quality sound bar ambayo itakizi mahitaji ya Watanzania. Tuko katika mikoa mbalimbali Tanzania, tuko Kilimanjaro, tuko Dar es Salaam, tuko Mwanza, Arusha na nchi ya Zambia. Tumesema tujitolee kuisapoti serikali yetu kwa kuwa yenyewe ina mpango, inaendelea kuwalea vijana ambao wanaanza kibiashara. Kwa hiyo tumeshiriki kikamilifu kama wadhamini. Sisi kwanza kama wana Kilimanjaro, na mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, tumeiona hii kama fursa kwetu kwa sababu kutakuwa na viongozi mbalimbali na watu kutoka mikoa tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na mzunguko mkubwa sana wa hela. Sasa tumeona hii opportunity tuitumie kuleta kutangaza product zetu, lakini pia kijamii tunaona ni fursa kwa sababu kuna miradi mbalimbali ya kiserikali ambayo itazinduliwa kupitia mwenge huu. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni fursa. Nilikuwa muuzaji wa simu za Tecno kwa miaka 9, lakini baadaye kwa kuwa simu zilikuwa zinahitaji memory card na baadhi ya vifaa vingine vya kielektroniki vilikuwa vikihitaji flash, nikapata wazo la kutengeneza brand yetu ya Zaki kwa kuanza kwa kutengeneza memory card na flash. Lakini nilipoendelea na biashara hiyo, pia nilipata wazo la kutengeneza TV na vifaa vya muziki. Kwa hiyo nikaa naenda China naangalia product zenye teknolojia nzuri za muziki, tukawa tunatengeneza kwa brandi yetu. Kiukweli, ili uweze kufikia mafanikio makubwa ni lazima ujitume. Mimi muda mwingi natumia kufanya kazi masaa mengi, lakini la pili lazima uwe na nidhamu, nidhamu ya pesa. Pesa ambazo nazipata natumia kuwekeza, kila faida ninayopata nawekeza. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye kufanikiwa. Lakini la tatu, lazima mjue kushirikiana, yani kutumia watu kuweza kuzalisha. Kwa mfano mimi na vijana ambao watu wananijua mimi, lakini kuna vijana nyuma yangu wengi ambao tunaendesha nao hii kampuni, tunashirikiana kufanya maamuzi au kutengeneza mawazo mapya kwenye biashara yetu.